Alizihesabu kama takataka na akashikana na Yesu na akatembea na Yesu. Na mimi naomba kanisa msimwachilie, na wale wengine wote ambao wataritaya, tafadhali mama, you are a mama. Speak to Bishop Gitonga, speak to the leadership, ona vile mtatendea hawa watu. Hata hiyo ambayo nimesikia Secretary General akisema iko in the process, before it matures, materializes, kindly the church see what you can do for the servants of God. Naongea hivi kwa nini? Kwa sababu nimekutana na watumishi wa Mungu wengi, na mimi Mungu amenitia mzigo wa kusimama na watumishi, na especially kwa kanisa ambao ni yangu ya AIC. Wakiritaya, unaona mtu anaumia, anateseka, ile insurance hailipwi tena. Na sasa unajua hii miaka ndio miaka ambayo inaleta mashida. Eh? Sasa kwa hiyo miaka ya kuleta mashida unapata hana insurance ya kwenda hospitali, hana njia yoyote. Kwa hivyo tuangalie hiyo, na tukiangalia hiyo na Mungu pia atatubariki sana. Asante mama, kwa maana najua hiyo ujumbe imefika nyumbani na itatumikiwa. Asante. Niasya nauma vau nienda ĩngĩ yu kũsyoka ngalikoni ya siasa vanini. Nũndũ ĩla twamwona twona twaĩle ũmũtavya maũndũ ala mekwo, tiw'o? Na ndiasya maũndũ ala mweew'a Mheshimiwa Mule aneena vandũnĩ vaa, kama mambo ya hospitali, mambo ya kodi zimekuwa nyingi sana, fertilizer ambazo hazifai. Yaani unaangalia hivi unauliza, Kenya tuko wapi na tunaenda wapi, tunaelekea wapi? Ndio ninajua ni nyakati za mwisho na ninajua ni maunabii yanatimia, lakini Biblia yaasya woni kwola ũwathani kwĩanĩa kwĩsĩla kwake. Tiw'o? Na ndio naomba serikali yetu, wale watu wanakufa hospitalini, wakati tutaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tutaambia Mungu nini? Na tutatoa hesabu ya kazi gani tulifanya? Kama Ministry ya Health kupitia kwa executive ya President Ruto hawawezi kuketi chini na madaktari wakaweza kuleta suluhu kwa huu mzozo wa mgomo wa madaktari. Watu wetu wataendelea kufa jamani? Watu wetu wataendelea kufa? Tunakataa na Mheshimiwa Ruto, tunakuambia wewe pamoja na waziri wa health, tafadhali ketini chini na madaktari muweze kuleta suluhu, muwapatie ile kitu inatakikana, kwa maana ile pesa inatumika pale State House peke yake inatosha kulipa madaktari. Ile pesa tunatumia kwenda huku na kule na kule mikutano, hiyo pesa inastahili kulipa madaktari na madaktari warudi kazini. Ile kitu ingine kwenda ũmũvoya kanisa. 2022 nĩtwemithiwe na ũsakũani. Tiw'o? Na twasya, ũyũ nĩwe wĩsĩ Ngai, ũyũ ndesĩ Ngai. Tiw'o? Ai, mwana aku ona ala matesĩ Ngai, ona ala manusaa ta ũla ũnaumie, mwa surely nĩtũnavikĩte vala twĩ yu. Tunavika vala twĩ yu. Tunavika vo. Basi, kanisa nĩwavĩtĩthisye nthĩ na ndina nzika na wia kyasyo. Ĩndĩ yu nĩasya kanisa nũvoye. Nĩ kana 2027 we can make the same mistake again. Because if we repeat the same mistake again as a church, tutalia. Mwana Mule ndiasya mwĩa barabara na mauma kotini kanisani. I sit in the Committee of Lands, I sit in the Committee of Delegated Legislation. There is a legislation coming now. Ile mashule mko nao kwa makanisa, mtaanza kutoa kodi fully. Zile development zote mko nazo kwa makanisa, mtaanza kutoa kodi fully. Na bado inakuja kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo ni wakati wa kuomba na wakati wa kutenda yaliyo mema, ili tujiokoe wenyewe na tuokoe watoto wetu, tuokoe watu wetu. Mnaelewa? And as I speak, I also speak as a prophet because I know where I am. Tunaelewana?
Na nĩ kũthũku ti kũseo, lakini Yesu ndeke vilani. The just shall live by faith. Twende bauju na ni watu where the just shall live by faith. Hakuna kitu kingine tunaona mbele, ni imani tu itatuweka, ni imani tu itatusaidia kutenda yale Mungu ametuita kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni vizuri pia kuongea ukweli na kuvakanga mauta una kiwu haifai bwana. Ukweli usemwe ukweli, upendwe uchukiwe, lakini sema ukweli. Hata kwa serikali sema ukweli. Na mimi nataka kusikia sauti ya kanisa, kanisa ikiongea ukweli. Maana tukipata fertilizer ambayo haiwezi kuvuka chakula, ile mbegu tukipanda haitaendelea, hakutakuwa na chakula, kutakuwa na njaa, na ni njaa imesababishwa na watu. Na wacheni niwaambie, tuinue elio kanisa. Tuko wakati ambao uchumi wa dunia utashikwa, na hii ni njia moja ya kushika uchumi wa dunia. Nataka tuamke kanisa, tujue tuko wapi, tujitambue na tujue kile tutatenda. Tiwo baitu ngeza kwitiwa semina nukonena ũvoo ũũ tyo mwĩsĩ nina ũvoo wa end time na yuko nivo twĩyu na yunye ningwenda kũtavania ũvoo ũyũ. Niasya wakyumwa ngew'a kuya kwa Secretary General na mama iko ningwenda nitavania ũvoo na indi ningwenda yu maybe Bishop Mutu through we na Secretary General mwite mkutano wa ma pastors, ma bishops onthe na muimbita tuke tuneenanie syindu syĩ mbee na syindu syĩna mũiso na syindu syaĩle ũtangĩlwa nĩ kanisa nũndũ no ithyĩ twĩna ũvungũo wa kũvungwa na kũvunga tibaseo vau. Ekai nikanene maũndũ maingĩ, ekai nĩvike vau na Ngai natũathime. Bishop Ngutu, Ngai nakũathime wĩna mama na ithyothe Ngai aitũathima ikana tuendee. Mama, tafadhali salimia Bishop ukifika. Thank you very much and God bless us.
Haleluya, tupige makofi. We, haleluya. Sasa nataka, daktari alisema ya kwamba kuna kitu inaitwa mindset. Tunataka tubadilishe mawazo sasa, sababu tumekuwa katika kipindi cha kusikiza siasa, lakini sasa nataka tubadilishe tukanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi sasa tutaenda kwa haraka kwa sababu programu yetu inatuonyesha wakati huu tungekuwa nyumbani. Kwa sababu tuko hapa, ni lazima tumalize kile tunastahili kumaliza. Wakati huu nitaita sub-regional overseers ili nao wawe.